Fahamu kwa undani nchi ya Brunei ambako raia hawalipi kodi. Na hii ni HMG, karibu ndani ya HMG kwa habari za historia mbalimbali. Usisahau kusubscribe HMG. Karibu ni kufahamishe machache kuihusu nchi ya Brunei. Ukipenda iite Dar es Salaam ama nchi ya Brunei ama nyumba ya amani. Ni nchi ambayo raia wake hawalipi kodi yoyote. Hata maisha ya wananchi wake ni mazuri na mshahara wa chini kabisa ni dola 25 kwa saa, huku ukosefu wa ajira ukiwa ni wastani wa 5% tu. Serikali inalipa gharama zote muhimu, mpaka chakula kinalipiwa ruzuku. Sultani wa Brunei anayefahamika kama Mohamed Hassan Bolkiah ndiye rais tajiri kuliko marais wote duniani. Ni maarufu kwa utumiaji wa dhahabu kwa kila kitu. Hatumii kijiko cha kawaida ila anatumia kijiko cha dhahabu, na nguo anazovaa zimepambwa kwa dhahabu na fedha. Mfalume huyu anamiliki jumla magari 5,000 ya kifahari. Sultani huyu anamiliki pia ndege aina ya Boeing 747, thamani yake ikiwa ni dola milioni 100, ambapo pia nakshi pekee ni dola milioni 120. Ndani ya ndege ya mfalume huyo utakuta vioo na vyumba vya dhahabu. Pia anamiliki ndege 6 na helikopta moja. Harusi ya mtoto wa sultani wa Brunei ilifanyika kwa muda wa siku 14 kwa gharama milioni 5 dola, huku watu wote ambao walialikwa kwenye sherehe hiyo wakila, kunywa na kusaza. Vile vile harusi hiyo ilihudhuriwa na zaidi ya marais 25. Namba 3, elimu ni bure kabisa na watoto chini ya miaka 12 hutibiwa bure, huku watu wazima wakilipa dola 1 tu kwa matibabu. Hali kadhalika ukioa tu unapewa na gari. Ni nchi ambayo ina uwiano mkubwa wa watu na magari. Ikiwa hakuna tiba ugonjwa wako Brunei, unapelekwa nje ya nchi, hasa Malaysia na Singapore kwa gharama za serikali. Namba 4, pombe imepigwa marufuku kabisa kisiwani Brunei, ingawa wageni wanaweza kuagiza kiwango chenye ukomo, na hakuna nguruwe hata mmoja nchi nzima. Namba 5, ukiwa Brunei ni marufuku kupointi kitu kwa kutumia kidole cha shahada kuonesha kitu. Kidole gumba tu ndio hutumika kupointi kitu, na ni lazima kuvua viatu unapoingia nyumba yoyote ndani ya Brunei. Namba 6, nchi ya Brunei inatumia mfumo wa sheria ambapo wezi hukatwa mikono na wazinifu hupigwa mawe. Mwaka wa 2014 ilipitishwa sheria ya kupigwa kwa mawe hadi kufa kwa mtu yeyote anayebainika kufanya ushoga. Namba 7, ingawa kisiwa cha Brunei kina bunge, lakini nchi hiyo haina uchaguzi. Uchaguzi wa mwisho ulifanyika mwaka wa 1962. Pia nchini Brunei kuna chombo kimoja tu cha habari kinachomilikiwa na serikali. Nchini Brunei ni aghalabu sana kwa media kuipinga serikali. Namba 8, asilimia 93 ya watu wote nchini Brunei wameenda shule kwa kiwango cha degree. Namba 9, hadi kufikia mwaka wa 2011 zilikuwa ni nchi mbili tu ambazo hazikuwa na madeni duniani, nazo ni Libya na Brunei. Namba 10, nchi hii inaongozwa na sultani, ambapo sultani ndiye mwenye kauli ya mwisho. Sultani wa Brunei ndiye waziri mkuu, ndiye waziri wa fedha na ndiye waziri wa ulinzi. Namba 11, raia wa Brunei anayeshinda kwenye mashindano ya Qur'ani ya kimataifa hupewa pesa shilingi milioni 3 kila mwezi katika maisha yake yote. Si ruhusa kushikana mikono watu wa jinsia mbili tofauti. Namba 12, ni makosa kuuza na kunywa pombe katika maeneo ya wazi. Namba 13, chura aina ya Berarongi tree wanapatikana katika nchi ya Brunei pekee duniani. Namba 14, uchumi wa Brunei umeegemea utajiri wa mafuta, gesi na makaa ya mawe. Namba 15, lugha kubwa ni Kimalaya, japo Kiingereza na Kichina kinatumika pia. Tukamilishe na namba 16. Brunei ndiyo nchi yenye watu wanene katika maeneo ya kusini mashariki mwa bara la Asia. Asilimia 51 ya watoto wana unene uliopitiliza. Haya ni mambo machache zaidi kuihusu nchi ya Brunei.